Ni katika juhudi za kutaka kubaini ukweli wa mambo kuhusu uwepo wa wakazi wa tarafa ya Loliondo hapa nchini Kenya baada ya mzozo ulioibuka baina yao na jeshi la polisi Tanzania. Watetezi TV inafunga safari hadi kaunti ya Narok nchini Kenya, eneo bunge la Narok Kusini, kata ya Masai Mara, baada ya kupokea taarifa kuwa baadhi ya wakazi wa tarafa ya Loliondo wametafuta hifadhi hapa nchini Kenya. Ni safari ya takriban masaa 5 hivi kutoka Nairobi, Kenya, kilomita 260 kupitia misitu ya Mara na mito. Na tunapowasili eneo karibu na Tenwek, wanaposemekana kupata hifadhi baadhi ya wakazi hawa, tunawakuta kweli wakiendelea kuingia Kenya kupitia vichochoro hivi. Hapa ni zaidi ya kilomita 100 kutoka mji wa Narok. Ni mji mkuu wa kaunti hii, ndipo mahala kina mama hawa na watoto wanakoelekea kutafuta hifadhi. Baadhi yao wanaonekana kufanikiwa kutoroka na mifugo wao, huku wengine wakikosa kubeba chochote. Wanatueleza kuwa hata kuna wale ambao hawajui waliko wanao na wazee, kwani hali ilikuwa ni mguu niponye.
Tumetoka sehemu ya Lolosowuan na tumeumia sana tukiwa Maasai. Kuanzia Jumamosi, Alhamisi mpaka wa leo tunakaa tu msituni. Tumepigwa marisasi, lakini kuna watoto wenye wamepotea, tumepata juzi na wengine tulipata leo asubuhi. Sasa tuko na shida kubwa sana. Ni jana tu ndio tumeanza kupata chakula. Tunakaa msituni. Hata kuna wengine saa hizi wenye wako msituni, wazee walali nyumbani, wanakaa msituni. Sasa tuko na shida hii kubwa sana. Hata kuna watoto wenye wamepotea mpaka wa leo. Sijui kama tutapata ama tupate. Kuna wenye wameumia, wapiki watoto, lakini watu wazima, wamama, tuona wamama wa 18 wenye wameumia sana saa hizi, na wazee naye wameumia. Sasa tuko na shida kubwa sana. Tunaomba wananchi watuombee Mungu juu hata waleo bado tu wanapika watu.
Saa hii sisi kwa wiki mzima hatujailala, hatujaikula njaa. Tunasikia tu risasi, tunastuka, tunatoroka na hata watoto halali usiku na mchana. Wengine tumetorokesha Kenya na wengine wanalala msituni. Saa hii tunashika mkono yote, hata wakubwa wanatoroka. Wazee wako wao wanasema msiende, msiende. Saa hii tumetorokea Kenya kukaa kwa hii msituni na njaa yetu kila kitu. Sasa hatuna mahali tunaenda. Jana tumesaidiwa hapa, tumepewa chakula. Jana mchana yote tunakaa hapa tu. Usiku ndio. Wanachukua kuku, akipata mbuzi kubwa anaanza kuchinja.
Wanawapiga?
Eh, wanapika, wengine wananyang'anya makisu na kuna wengine ameua. Wanatupa msituni.
Ni hali ya kuhuzunisha kina mama na watoto kuishi msituni kwa zaidi ya siku 3. Wanaeleza kuwa ni hali ambayo hawajawahi kushuhudia tena. Na licha ya kuwepo taarifa za serikali kufutilia mbali madai ya kutumia nguvu kuwafurusha wenyeji hawa wa jamii ya Maa, wazee hawa wanashikilia kuwa jeshi la polisi lilikiuka haki za kibinadamu wakati wa zoezi hili. Wanasema kuna wale waliofariki na wengine hawajulikani walipo kufikia sasa.
Kwa kweli nilipotoka pale kwangu, nikakumbana na gari la jeshi ambayo limeshona maaskari. Niliamriwa kukaa chini na kutolewa simu na kuanza kushambuliwa. Walinishambulia, walinipiga, lakini yani dhamira yao walikuwa kunivunja. Alafu baada ya labda ya kuona kwamba nimezidiwa, maana wameniacha mahututi, nimelia, nimelia mpaka nikanyong'onyea kushindwa kuhema, basi walinichoma sijui na chuma ya aina gani. Kwa hiyo ndio tukio lenyewe.
Labda mimi ni kwanza niwashukuru hapa nilipo madaktari wa jamhuri ya nchi hii.
Kilichofanyika kule ni unyanyasaji. Cha kwanza, hao Waarabu walikuja kwa kutupiga kwanza marisasi. Walipiga watu wengi, wale walivunja mguu na kupiga wazee mpaka kuna mmoja alikufa. Kwa hiyo ni kwamba wanyama ndio kitu bora kuliko Masai. Kwa kweli wanachukua ardhi yetu, sijui wanataka watupeleke nchi gani.
Serikali, jeshi ya Tanzania imeshakuja kulazimisha sisi kwa ajili ya Arabu. Kuna watu yoyote na kina mama na mwanaume yoyote wanaenda maandamano, wanaenda kuwaambie acha kuweka beetle ardhi yako, wanalazimisha. Asubuhi saa 2 wanakuja, unalenga watu, wanasogeza watu, watu yoyote wanataki kwenda, wanalazimisha, wanabaki saa 7, unalenga na bunduki. Hapa nguo yangu wanapigwa rungu mpaka wanalalisha, wanapiga sime ya serikali ya askari ya nani ya kutoa wala yake, wanakuja kupiga hapa. Basi au wanapigwa, wanarudi, wanaenda, au wakurudi, wanaamuka. Wanaamuka watu 14 wanalalisha hapa hapo, kama mimi na wewe wanalalisha hapa. Wanapigwa mguu yoyote, unakatisha kichwa kwa sime, mguu unapigwa na rungu, unapiga na bunduki. Basi wanalalisha watu yoyote, wanaondoka. Au wameshaondoka, naamuka kuangalia watu yoyote. Mpaka sasa wanalenga bomani, watu njiani, unaona pori, unalenga mpaka sasa.
Maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu, Red Cross, wanaendelea kuwakaribisha wageni hawa wanaozidi kumiminika nchini Kenya, angalau kupata sehemu salama kwa sasa.
For the last 3 days, we have been receiving patients from Tanzania, casualties who have been evicted from their country, children, mothers, and men. So far, the total of patients we have seen for the last 3 days, we have seen 138 patients. And we have treated 16 men who have bullet wounds and 9 mothers. Children don't even know where their other mothers are. Some wives don't know their husband where they are. They were being chased and everybody was running for himself. Up to now, we are now running of medicine and food. And these people have been accommodated by their neighbors here, the other Maasais from Kenya.
Walipiga watu wetu kwa sababu ya dhuluma, sababu nasema dhuluma kwa sababu wananyang'anya ardhi yao. Na kusema ukweli, watu wengi walikuja Kenya, kutorokea Kenya kwa ajili ya usalama. Na sisi kwa wakaaji wa Olpusimoru tulipokea watu, tayari tumeshapokea watu 2,500 tayari wako ndani ya Kenya. Kuna kambi lingine kule chini Olenturoto na kuna kambi lingine hapa Olpusimoru. Kwa hivyo ningeomba tu kusema kwamba ningeomba tu serikali ya Kenya pamoja na shirika letu la Red Cross pamoja na serikali zote ya county na national government, tungeomba msaada kutoka kwenyu. My name is Jackson Mako kutoka shirika la Red Cross. Tumepokea tayari, sasa tayari tumeshapokea watoto 1,200 na watu wazima 1,500. Kwa hivyo jumla ya watu ambao tumeshapokea ni watu 1,700. Kwa hivyo tunajaribu kuwasaidia sasa hivi. Unapoona sasa hivi tunapea chakula kidogo ambacho tumepata kwa mfadhili mmoja au msiasa mmoja kutoka Masai Mara.
Kufikia wakati tunapoondoka Masai Mara, wenyeji hao wanazidi kumiminika nchini Kenya, na idadi hii inasemekana kuwa huenda ikaongezeka hata zaidi. Juhudi zetu za kuzungumza na kupata kauli ya Wizara ya Usalama hapa nchini Kenya hazikufua dafu. Dennis Chisaka, Watetezi TV, kutoka Masai Mara, Narok Kusini, kaunti ya Narok nchini Kenya.